Uzuri ni kwamba tuliwaambia kabisa ya kwamba hii timu yenu inacheza pira hogo. Nyewe mkasema oh, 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 oh. Tukawaambia kuhusu kocha wenu, mbona mbinu hazionekani? Oh, kocha wetu sisi ni wa baadaye, kocha wetu sisi ni wa malengo. Haya sasa, kocha wenu ni wa malengo, tunakubali, tunawaachia kimya tu na Yanga yenu. Unajua ukweli ni kwamba nyie Yanga mmeanza vibaya sana huu msimu. Hii Yanga yenu haina utofauti hata kidogo na ile Yanga ambayo ilifungwa goli 3-1 na Tabora United. Na huko mnakoelekea, kama mnaendelea kujifanya ving'ang'anizi namna hiyo, na kama mtakutana na timu zilizo makini, mnakufa mapema tu. Yaani nyie mnakufa mapema, kwa sababu hata jana yenyewe ndio basi tu, kisicho riziki ya kiriki. Lakini leo tungekuwa tunazungumza mengine hapa, ingekuwa tayari mapema tu. Mapema tu ingekuwa imekwisha. Unajua hapo ambapo mmefikia hivi sasa, hamkuhitaji kupata tena kocha wa kujifunza kwenye timu yenu. Mlihitaji kupata kocha ambaye tayari ana rekodi na kocha ambaye tayari ana historia ya kufanya vizuri. Lakini nyie mkajifanya oh, sijui mara makocha vijana, mara oh, sijui kilikwenga kikarudi. Haya sasa sawa, na kwa huu mwendelezo, yani hamtaumia kwenye ligi kuu tu, hamtaumia kwenye ligi kuu peke yake. Huko mkifika kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye hatua ya makundi, hapo ndo mtaeleza zaidi. Timu yenu itaonekana laini kama biskuti tu, watu watakuwa wanajipigia tu. Maana yake timu imekuwa haina mwendelezo mzuri kusema ukweli. Kile kinachochezwa kiwanjani wala hakionekani kabisa. Sasa lazima mjitahadhari mapema kusema ukweli. Lakini kwa kuwa tuliwaambia mapema mkawa mnasema timu yenu ni bora, basi wala hata msijali. Mlikuwa mnasema kocha wenu ni wa malengo, wala hata msijali. Msije mkamfukuza huyo kocha. Nyie mwacheni tu, mwacheni tu mpaka mtakapopigwa kichwani nyinyi ndo mtaanza kutia akili sasa, zitawarudia. Lakini upande wa pili mkimwona mwenzenu amenyolewa, basi na nyie tieni maji. Hivyo tu.